Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tumeshuhudia sakata zima la msanii Rayvanny pamoja na mpenzi wake au mama wa mtoto wake Fahyma. Ebana, wamekuwa ni watu ambao wanarushiana maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini Fahyma ni kama vile ameamua kuishi maisha yake na wala hataki tena kuendelea kumlazimisha msanii Rayvanny kuwa naye, kwa sababu unaambiwa mtu ambaye amemwacha mwenzake basi hapa ni msanii Rayvanny, na kitu ambacho kimesababisha wawili hao wakaichana, kila mmoja anatoa sababu zake. Ukimuuliza Fahyma, Fahyma anakuambia mambo mengi sana kwa msanii Rayvanny, lakini kitu kingine anadai kwamba msanii Rayvanny kwa sasa hivi amefilisika na wala hawezi tena kuihudumia familia yake kama hapo awali, na wala hataki tena kuomba msaada kwa wasanii wenzake, anaona kama vile ni aibu fulani hivi. Lakini ukimuuliza Rayvanny sababu gani ambayo imekusababisha ukaachana na Fahyma, bana, Rayvanny anakuambia Fahyma amebadilika sana, yani amekuwa ni mtu ambaye anatoka na wanaume tofauti tofauti, na kibaya zaidi alikuwa akienda na mtoto wao yule, mtoto wao ambaye wamezaa pamoja na msanii Rayvanny, na ni kitu ambacho kimemuumiza sana Rayvanny, na akaamua kuachana na huyu mwanamke kwa sababu ameona ni kama vile kwa sasa hivi anamdharau sana, na mambo mengi sana ambayo amemfanyia Fahyma, bana, ni kama vile Rayvanny akaona ni madharau, hata kama kwa sasa hivi hana kile kipato ambacho alikuwa nacho hapo nyuma, lakini isiwe sababu ya mwanamke kumdharau, akaamua kuachana naye. Sasa baada ya mambo yote hayo kutokea, Fahyma wiki iliyopita aliweza kuvujisha vipimo vya ujauzito, lakini pia akaposti tumbo lake na kuonesha waziwazi kwamba ana mimba ya miezi 3. Sasa baada ya Fahyma kuonesha swala hilo wazi kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi ambao wanatamani sana hii couple uweze kurudi pamoja wakawa kama vile wamepata matumaini fulani hivi, kwa sababu ukiangalia swala zima la ujauzito, wanaume wengi wa sasa hivi wanapenda sana watoto. Sasa watu wengi wakadhani au kufikiri endapo Rayvanny atafahamu Fahyma ni mjamzito, basi wakayaweka sawa mambo yao na wakarudi kama zamani, ili mradi tu kulea huyu mtoto wao wa pili ambaye anakuja. Na Fahyma alianika waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba ana ujauzito, lakini hategemei malezi yoyote kutoka kwa baba, kwa sababu anafahamu wazi kuwa yeye na mzazi mwenzake Rayvanny ni kama vile hawatoweza kurudi pamoja, kwa sababu ukiangalia sakata lao bana, wamekuwa ni watu ambao wanabishana na kurushiana maneno mabaya sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Fahyma kuanika waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye ni mjamzito na ujauzito wake una takriban miezi 3, basi waandishi wa habari wakaona wamtafute msanii Rayvanny ili mradi tu kuelewa upande wake wa pili, yeye binafsi analizungumziaje swala hili, ni kitu gani ambacho anakifikiria, kwa sababu ukiangalia wametofautiana kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia hao watu ni kama vile kila mmoja ana chuki na mwenzake, lakini swala la mtoto bana ni swala fulani hivi ambalo ni la furaha na watu wengi wanapenda, kwa sababu mtoto ni baraka katika familia yoyote ile. Sasa Rayvanny baada ya kutafutwa na waandishi wa habari na kuulizwa kuhusiana na hilo swala kwamba mzazi mwenzako kwa sasa hivi amedai kwamba ni mjamzito, vipi kuna mpango wowote wa kuweza kurudiana naye ili mradi tumuendelee kutengeneza familia, lakini pia msuluhishe pale mahali ambapo mmekoseana, kila mmoja aweze kuyaweka sawa, kuweka sawa tofauti zenu ili mradi muendelee kulea familia yenu na mambo yenu yaendelee kuwa vizuri. Sasa Rayvanny jibu ambalo alilitoa bana limeshangaza sana watu wengi, kwani amedai kuwa hiyo mimba ya Fahyma sio ya kwake na kwamba Fahyma anatakiwa atafute baba halisi wa hiyo mimba, na msanii Rayvanny akaweza kutusanua jambo la tofauti sana na kudai kuwa huo ujauzito wa Fahyma bana haelewi baba ni nani, kwa sababu anadai kwa takriban miezi 3 hajawahi kabisa kumgusa Fahyma, yani hawajawahi kushiriki lile tendo la ndoa. Sasa anajiuliza hiyo mimba imepatikanaje, lakini tunaweza kusema huenda imepatikana katika hiyo hiyo miezi 3, kwa sababu Fahyma ujauzito wake ni miezi 3 na Rayvanny anakuambia amekaa miezi 3 hajafanya chochote na huyo mwanamke. Sasa ni nini ambacho anataka kumwambia kwamba ana ujauzito wa miezi 3 au anataka tu kumbambikizia. Na Rayvanny amedai kuwa yeye sio baba wa hiyo mimba, lakini ataangalia taratibu za kuweza kufahamu ukweli, na kama kweli ni mimba yake basi atajumuika pamoja na mzazi mwenzake kwa ajili tu ya kulea hiyo mimba mpaka ikue, lakini baadaye mtoto atakapozaliwa basi watamlea kwa pamoja, lakini hawezi kabisa kurudiana naye, yani wawe kama wapenzi, yani kama mke na mume. Hicho kitu Rayvanny kadai hakitakaa kitokee hata mara moja, na anaendelea kufanya uchunguzi wake, lakini pia amedai ataweza kuwasiliana na Fahyma na kutambua huo ujauzito ni wa muda gani. Rayvanny anadai kwamba ujauzito ukijulikana ni wa miezi 2 utakuwa sio wa kwake, na kama ni kweli Fahyma anadai ujauzito una miezi 3 na nikafahamu kweli una miezi 3, basi mimi nitakuwa ni baba wa huo ujauzito. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amo chao.